Ndipo Yohana akaonyeshwa mwanamke aliyekuwa amevikwa jua akiwa na mwezi katika miguu na nyota 12 katika taji yake, ikimaanisha ni kanisa teule la Mungu ambalo lina nyota 12, linafundisha mafundisho ya mitume 12. Lakini kama inavyofahamika, mwanamke huyu alikuwa ana jua katika kichwa na mwezi katika miguu, ikimaanisha Agano Jipya linawakilishwa na jua na Agano la Kale linawakilishwa na agano na mwezi, kwa sababu mwezi huakisi nuru ya jua, na Agano la Kale ni nakala ya Agano Jipya. Agano la Kale lilitabiri Agano Jipya yakatokea. Huyu mwanamke ndio kanisa la Old Testament amelisimamisha. Na kanisa hili anasema lilikuwa katika hali ya utungu. Ninazungumzia kanisa la awali, lilikuwa katika hali ya utungu likiwakilishwa na huyu mwanamke ambaye ana sifa zote za usafi. Ndio maana anaitwa Bikira Safi, hajagoshiwa, hajachafuliwa, yuko pale ametulia kabisa huyu mwanamke. Nataka nikwambie jambo la pekee sana. Ni kwa namna hii ya pekee mwanamke huyu wakati akiendelea kujitengeneza katika karne ya kwanza, joka akamkasirikia mwanamke. Ni wakati huu ambapo Yesu Kristo anazaliwa ili kwamba aweze kuleta amani kwa watu. Biblia inasema hasira ilikuwa kali, Herode akawatafuta watoto wote akiwa anamtafuta Yesu amwangamize. Ndio maana anasema ni wakati ambapo kanisa lilikuwa linamleta mkombozi ili kwamba aweze kuliimarisha. Kanisa hili kama utalitafuta lilianzia huko mbali katika bustani ya Edeni, wakati walipoanguka dhambini, Mungu akamwambia Adamu, uko wapi? Akamuita Adamu kwa sababu Adamu alikuwa ametekwa na shetani, akamwacha Yesu. Adamu akawa amekwenda kukubaliana na shetani, akajificha, akatoka mbali na Mungu. Mungu anamwambia toka huko uliko, toka huko uliko uje. Na ndipo Adamu akatoka akaja kwa Mungu, na ndio neno kanisa linaanzia hapo. Kanisa ni neno la Kigiriki linaloitwa eklesia. Eklesia, ili kanisa kwa lugha church au kanisa kama tunavyoita kwa lugha ya asili kabisa linaitwa eklesia. Maana yake ni watu walioitwa kutoka maovuni kuja katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote anayekubali kutoka na kuja ni kanisa. Ndio maana ukimfuatilia Paulo anasema hili ndilo lililokuwa kanisa la jangwani ambalo lilibatizwa katika bahari ya Shamu. Kwa hiyo lilianzia huko mbali, lakini lilipofika katika Agano Jipya, kanisa sasa linataka kumleta mkombozi. Shetani anapambana na kanisa ili aweze kumuua mkombozi. Akawaua wazaliwa wote waliokuwa wamezaliwa watoto wa kiume, akifikiri amemuua Yesu.